Zuchu na Nandy waonyesha mahaba kwa waume zao mpaka studio. Waje wanasema yani mnakaba mpaka penalty. Ushai kuona yani mtu anapelekwa mpaka kazini, anapelekwa mpaka ofisini, alafu anakusimamia ufanye kazi mpaka umalize, turudi wote nyumbani. Ni upendo, ni wivu ama ni kitu gani? Watu wanabaki kuwa na maswali, lakini ni moja kati ya kitu ambacho kimependezesha macho ya watu wengi sana hata kwenye kutazama, kwa sababu unaelewa watu wengi sana walikuwa wanatafsiriki kama hakuna maelewano kati ya Nandy pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia kuna maelewano kati ya Nandy pamoja na Zuchu, unaona? Yani sana sana Nandy pamoja na Zuchu. Hiyo kitu ilisemekana muda mrefu sana, lakini kipindi cha kati hapa tulianza kuona wakiwa na ukaribu fulani hivi amazing, lakini sasa hivi kuna namna wameanza kucooperate kwenye mambo mengi sana. Yani ukiachana na ya kazi, lakini pia kuna urafiki ambao upo. Yani kama namuona kama Billnass anakuwa atakuja kuwa kama Jux, urafiki wa Jux pamoja na Diamond Platnumz na ulivyo, na ndio umepelekea hata Prisi ambaye ni mke wa Juma Jux kuwa na ukaribu vile vile na somebody Zuchu. Ama ndo vile status ishabadilika, yani ukiingia kwenye ndoa kuna baadhi ya vitu tena inabidi tu ili uanze kuvibadilisha badilisha. Of course ni video ambayo inaonyesha Diamond, yani Zuchu pamoja na Nandy wakiwa studio, ambapo inaonekana kabisa kwamba ni kazi ambayo inafanywa na waume zao. Though hatuwezi kujua, pengine hata na wao wanawake wanaweza wakafanya kazi visauti vyao vikasikika kwenye hiyo ngoma ama kwenye kitu ambacho kinapikwa kwenye studio za S2 Kids, na hatuelewi vile vile ni kitu gani ambacho kinafanyika hapo, lakini ni bonge moja la kitu ambacho kinaweza kikatokea, kwa sababu unafahamu Diamond Platnumz yupo hapo na Billnass ni mtu ambaye tunamfahamu uwezo wake, na kama na Zuchu atakuwepo Nandy, kwa hiyo you never know ni kitu gani ambacho kinaenda kupikwa. Lakini so far hii ni video ambayo imeonekana na wenyewe wanasema kwamba mnakaba mpaka penalty, yani si mtu ache tufanye kazi. Yani wamechukua kabisa na blanket, yani kwamba nyie fanyeni kazi, sisi tunakaa hapa tunawasimamia. Unajua kuna muda mwingine ukisimamiwa kula, hata kama ukiwa mgonjwa chakula kinakuwa kishuki, ama ukisimamiwa ufanye kazi fulani au homework, kuna namna ukiwa unasimamiwa unakuwa huko huru, yani chochote kile ile ukisimamiwa unakuwa hauko huru kwenye kukifanya. Kwa hiyo hata hao wanaume pia wanasikika wakisema kwamba jamani, tutafanyaje kazi, tutashindwa kufanya kazi je wanawake, unaona. Lakini kwenye comment watu wengi sana wanakaa wanasema jamani, inapendeza sana kuwaona mkiwa pamoja ama mkiwa na furaha ama urafiki unakuwa unaongezeka. Yani kuona mastaa mbalimbali mnakuwa mnashirikiana na mkikaa sehemu, basi kunaonekana hakuna lile bifu ama hakuna kitu kingine, unaelewa, zaidi ya kazi ama furaha fulani hivi ambayo inaonekana. Kwa hiyo wengi sana wameweza kucomment kwenye hii video ambayo inaonekana, ambayo ukijaribu tu kutazama kuna vitu vingi sana ambavyo inajieleza hata kwenye usipopita kwenye caption. Yaani unaona kabisa upendo uliokuwepo kati ya wasanii hawa, urafiki, lakini vile vile upendo uliokuwepo kati ya Zuchu na Diamond, upendo uliokuwepo kati ya Nandy pamoja na Billnass. Ni watu ambao unajua Nandy pamoja na Billnass ni couple ambayo watu wengi sana wanaitumia kama ni mfano wa kuigwa kuanzia kwenye mahusiano mpaka kuja kwenye ndoa. Yaani viskendo vya hapa na pale ama mambo mbalimbali ambayo huwa yanasikika, yani kati ya watu ambao hawakutabiriwa kwamba mtaachana ni hawa. Kuna watu wengine wakiingia kwenye mahusiano ama kwenye ndoa wanasema hamna kitu hapa, yani hawa wataachana. Lakini waja wanasema kwamba tayari Zuchu pamoja na Diamond wanaiga nyayo za Billnass pamoja na Nandy. Na katika hiki ambacho kinaonekana hapa, basi kuna vitu ambavyo pengine Zuchu anavisoma soma, maana yeye ameingia kwenye ndoa akiwa bado ni mchanga ndoa yake. Unaona hata mwaka bado ina baadhi tu, yani na miezi fulani. Kwa kuna vitu anatamani kukaa na hawa wanandoa kuendelea kujifunza. Huyu amecomment ameandika kwamba kwa mara ya kwanza namuona Nandy na Diamond Platnumz. Yani kwake ni kama ni kitu cha ajabu, yani hakuwahi kukiona, unaona. Lakini kuna namna fulani hivi ambacho wanasemaga kwamba tayari Diamond Platnumz pamoja na Nandy walishawahi kuaga wapenzi kipindi fulani hivi cha nyuma. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho jamani, sasa huku baadaye baadaye huko inakuwa ni shida. Lakini vile vile Diamond Platnumz na Zuchu, I mean na Nandy, si kwamba ni mara ya kwanza kuonana hapa. Nakumbuka kulikuwa na issue gani, sijui ni Dodoma, sijui wapi. Bana, mpaka Nandy akawa anamwambia, anamkazia Diamond kwamba muoe Zuchu. Diamond akawa anasema soon soon, unaona, aliahidi kwamba atakuja kumuoa.
Lakini huyu mwingine hapa alicomment akasema nachukia sana kuona watu wanapendana kwenye bando langu. Sasa huu ni wivu. Mwingine alicomment akasema that Zuchu smile na vihaiba vya kike kwa mbali. Lakini mwingine alicomment akasema waimba wote wanne itaua sana, yani waimbe wote wanne, kwa maana kwamba iko kitu wanachokifanya hapo wakifanya wote watu wanne basi kuna namna kitahiti sana ama itaua sana. Mwingine alicomment akasema ni macho yangu kweli Diamond yupo sehemu moja na Nandy hapo hapo. Unaona, yani ni kama hawaamini kuona kwamba yani Diamond ni kwamba ni mtu na ex wake alafu wapo tena wanafanya kazi pamoja hapo, kwa mujibu wa watu. Sasa wanazungumzia hivyo. Lakini mwingine alicomment akasema I love seeing Zuchu na Nandy together so much. Mwingine alicomment akasema kwa hiyo Ommy Dimpoz kazi yake ni kurekodi tu, hana dem. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba raha sana watu wakipendana, Mungu awaweke. Mwingine alicomment akasema Zuchu ana furaha mpaka naona raha. Yaani Zuchu ukijaribu kumtazama kuna kafuraha fulani, kuna kanuru fulani hivi ambako anako. Yani kuna furaha ambayo anayo. Lakini mwingine alicomment akasema baadaye ya kusikia Mzee Konde yupo South Africa. Lakini mwingine alicomment akasema Zuchu hata kuongea hawezi, kaishia kucheka tu, cha muhimu kumuona mume wake. Nandy sijui kapiga simu mara ngapi. Unaona, yani kama wameona kama ni wamechelewa sijui studio, unaona ndo wameenda kuwafuata ama nini, hatuelewi ilikuwaje, ama ndo walipanga hivyo kuwa wote studio, lakini ni kitu ambacho kimependezesha watu wengi sana. Huyo mwingine alicomment akasema mkiachiwa ngoma hapo anyway. Lakini mwingine alicomment akasema ila baba naye akajizaa kweli. Lakini mwingine alicomment akasema nimeipenda hiyo. Huyu ameandika huu moja nimeupenda. Yaani kuona hivyo wasanii wanakuwa pamoja, wanacheka pamoja na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba haya Nenga ni mwizi. Lakini mwingine alicomment akasema wamuulize Chioma hata wakabe vipi. Lakini mwingine alicomment akasema Ommy wa Dimpoz yuko wapi? Yaani Ommy Dimpoz hapo anauliza demu wake yuko wapi, kwa sababu sauti ya Ommy Dimpoz pia inasikika, lakini hawamuoni mpenzi wa Ommy Dimpoz. Na imekuwa ni kitu jamani, Ommy Dimpoz hivi ushai kujua mtu ambaye anatoka na Ommy Dimpoz? Ni nadra. Kuna vitu ni nadra kweli kweli kuvishuhudia. Lakini huyu amecomment akasema raha sana kumpata mtu mnayependana jamani. Huyu anasema Nandy kasema simu hazipokelewi. Yaani kwamba wanadai tumekuja studio kwa sababu simu zetu hampokei. Billnass akawa anasema si umpigie producer, yani kama sisi hatupokei ina maana tuko busy. Basi mngeweza kumpigia producer bana ili aweze kuwathibitishia uwepo wetu mahali hapa, yani ajue kabisa kwamba ni mjue kwamba sisi tunafanya kazi na sio kwamba eti tumechepuka ama tumeenda kufanya vitu vingine. Lakini mwingine alicomment hapa akasema peace and love, unaona. Mwingine alicomment akasema kwa hao wanne tu hapo Nenga peke yake ndo kazidiwa uwezo na wenzake, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema leo nimejisikia raha sana, Mungu awabariki sana, mpendane hivyo hivyo. Mwingine alicomment akasema kwa hiyo Ommy Dimpoz kaamua kuwa photographer. Ni kitu ambacho watu wengi sana wanakiulizia, wanatamani kumfahamu mpenzi vile vile wa Ommy Dimpoz kwa sababu hapo hayupo, anaonekana ni wapenzi wa watu wawili. Ndio hiko ambacho kimetokea usiku wa jana bana. Nandy pamoja na Zuchu waliamua kuwafuata wapenzi wao waume zao bana studio mara baada ya kuona wanakaa muda mrefu alafu hawapokei simu, wakaamua kuwavamia. Kwa hiyo Diamond anasema jamani, tutafanya kazi kweli. Billnass anakuambia kama simu hazipokelewi si mngempigia producer. Je, kwako wewe ukiwa na wasiwasi unamfuataga mtu wako hadi ofisini ama sehemu ambayo anakuambia atakuwepo au huwa unamwachaga? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni